Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo kuelekea mchezo wa kombe la African Football League ambao mchezo huo unaenda kuanza kutimua vumbi Oktoba 20 ya mwaka huu 2023. Sintofahamu bado ikiendelea kusikika na sintofahamu bado ikiendelea kutawala kwenye vichwa vya watu, hususan mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na maswali mengi yakijiuliza kwa wachezaji wao watatu ambao wao wako mbioni kwenda kujiunga na timu zao za taifa. Inonga Baka naye pia inasemekana kwamba ataondoka katika klabu hiyo ya Simba kuelekea katika majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo. Wengine ni Chota Clatous Chama pamoja na Moses Phiri MP, wao nao pia wanatazamiwa kuelekea katika mataifa yao ya Zambia kwenda kucheza michezo ya kirafiki siku za hivi karibuni. Taarifa zikieleza kuhusiana na wachezaji hao watatu, Inonga pamoja na Chota Clatous Chama, mwingine ni Moses Phiri, huenda wakaondoka katika klabu yao Simba kwenda katika majukumu yao ya timu ya taifa. Taarifa zikieleza kuhusiana na wachezaji hao watatu kwa Inonga, taarifa kutoka shirikisho la mpira nchini Kongo likieleza kuhusiana na taarifa hiyo kuhusiana na Inonga kuombewa ruksa aweze kuendelea kuwepo katika viunga vya wekundu wa Msimbazi akiendelea kuupa huduma klabu yake ya Simba. Lakini shirikisho la mpira kutoka nchini Kongo likieleza kuhusiana na taarifa hiyo kwamba wamekataa katu katu kwamba wao wanachokifahamu wao Inonga aelekee katika timu ya taifa, kwani anaenda kuipigania timu yake ya taifa. Kadhalika kwa upande wa nchi ya Zambia, hivi hivyo shirikisho la mpira pale nchini Zambia na wao pia wakieleza kuhusiana na taarifa ambayo Simba walioweza kuituma katika taifa hilo la Zambia, huku likieleza kwamba wanahitaji wachezaji wao wawili Moses Phiri pamoja na Chota Clatous Chama kuendelea kufanya majukumu yao katika timu hiyo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Ukumbuke kwamba Simba siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 kwamba Simba wataingia dimbani kucheza na Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Kwa hiyo kwa taarifa hizo Zambia wao wamesema kwamba taarifa hiyo sisi hatuitambui na tuko mbioni kwenda kushiriki mchezo wa kirafiki dhidi ya Libya, na mchezo huo utaenda kupigwa huko huko Zambia. Kwa hiyo kwa wachezaji hao wawili, kocha Avram Grant amewaorodhesha katika kikosi hiko cha timu ya taifa ya Zambia kwenda kutumika katika taifa hilo la Zambia. Kwa hiyo hiyo ndiyo imekaa hivyo. Tungoje na tusubiri kwa upande wa Zambia. Kwa upande wa Kongo wao wataendelea kuwepo pale pale na kuimalika kwa wachezaji hao watatu, na maamuzi yao na misimamo yao bado itaendelea kuwepo pale pale, kuto kwa ruhusu kwa wachezaji hao watatu kuendelea kutumikia mataifa hao. Tusubiri na tuone, ila Simba wao watachukua maamuzi gani kwa kuwakosa kwa baadhi ya nyota wao watatu. Na ukitazama kwa upana zaidi wachezaji ambao wao watakaokosekana ni wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, lakini kama kutakuwa na mbadala, na imani kwamba Simba wanaenda kustruggle katika eneo zima la kiungo wa kati. Ukimtazama Chota Clatous Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wao wanatazamiwa kwa 100% kwenda kuanza katika mchezo huo, lakini taarifa zikieleza kwamba huenda kwamba Chama pamoja na Moses Phiri na Inonga hawatakuwepo katika mchezo huo wa Oktoba. Kwa tusubiri na tungoje tuone kwa upande wa wachezaji hao watatu, wao wenyewe binafsi watachukua maamuzi gani, lakini shirikisho la mpira kutoka nchini mwao wao wameeleza kwamba ni mchezo muhimu na timu ya taifa ni bora kuliko timu ya klabu, na wao ndio. Na tusubiri kwa upande wote wa timu zote hizo mbili, wao watachukua maamuzi gani kuelekea katika mchezo huo. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza